Cha First Samuel 28, na nafikiria tutaanzia hapo mstari wa 3, mahali ambapo Sauli alikuwa na mambo ambayo haikumfurahisha Bwana. Na leo tunataka kuongelelea jambo linaitwa kuasi. Kuasi ni nini? Eh? Rebellion. Rebellion, ninapoongelelea mambo ya kuasi, kuasi ni kwa njia mingi sana. Unaweza kuwa wewe uko kanisani lakini wewe ni muasi. Unaweza kuwa mtu katika familia lakini wewe ni muasi. Tusikizane hapa na najua Mungu atatubariki. Nitaenda kwa haraka maana hii ni story ambayo iko na huzuni na ambayo pia inatatiza na inaweza fanya pia wewe ukue cross sana na Mungu. Na kila neno ambalo huwa linaletwa hapa linakuanga la kukuleta karibu na Mungu, linakuanga la kukuelimisha, la kukusaidia. Na pia ukinaposikia story kama ya kina Daudi, ya kina Bathsheba, ukisikia story kama hizo ni hadithi za kibibilia, ni hadithi za vile Mungu alikuwa na hao watu. Na hata kama ni hadithi pia ni neno pia la kukupatia story la kukuleta karibu na Mungu na la kukuonyesha na kukuonya kuwa ikiwa hawa watu walikuwa na Mungu walienenda hivi, unaweka hapo question mark. Je, na mimi story yangu napelekana aje? Ukiangalia Mordekai, story ya Mordekai, unajifunzanga nini kulingana na Mordekai? Juu pia hizo ni story zilihifadhiwa ndio hata sisi tuone mbingu. Praise God. Ukienda na huko katika kitabu cha Luka huko kuna story pia za Yesu, na Yesu pia haachi hizi neno, hili neno, haachi neno la agano la kale. Bwana asifiwe. Huwa analitaja taja ndio watu wakuwe close na Mungu. Unapoangalia kitabu cha kale kinaongelelea mambo ya uumbaji na vile Mungu alitembea na mwanadamu na vile Mungu alikasirika na vile Mungu aliinua, vile Mungu alifanya na wale watu, vile Mungu alipigania watu na vile watu nao pia walikuwa wanatoka katika njia za Mungu. Kumaanishaje? Hata sisi tunaendanga na Mungu na saa zingine tunajikuta tunaenda kando. Kwa hivyo habari hizi ni habari ambazo zinaweza kukufanya uwe close sana na Mungu. Kwa hivyo usisikie tu ni hadithi. Hii si hadithi, bali ni habari njema, habari ambayo inaweza kukufanya ujue. For example, kama sasa hapa tunaenda kujifunza mambo ya kuasi, na si ati pameandikwa kuasi. Mungu amenipatia hiyo ujumbe kwa sababu kuna kitu niliona Saulo alifanya. Unapoasi, unapokuwa mtu muasi, unakaa nje ya Mungu, kuna mambo mabaya huwa inakupata. Na hivi ndivyo ilivyo. Hebu angalia, na mimi situkangi kuwaambia watu wanipende ama wakose kunipenda. Hata Bishop aliguzia hapa. Ukiangalia hiyo video, wale wanatazama zile short short zilichukuliwa, kuna mahali alisoma maandiko ile inaangusha hata wachungaji. Maneno mengi sana alitamka, na akawa anatuambia hata wao watu wanajiweka kwa TikTok, unakuta uko uchi nusu, ama unaweka mwili, ama vile unajiweka, unataka Safaricom sijui wafanye nini, watu wakuraiki wakulipwe. Ili ulipwe, mbingu itakubali. Sijui kama mnajua hii kitu kinaitwa favor. Hey. Kuna mtu mmoja niliona anakula kieruma. Praise God. Anakula kieruma. Mnajua kieruma ni nini? Eh? Anakula oh yeah. Aonwe na watu wakikula ndio watu wamchangie baba yao apone. Alipata kibali ama kupata? Alipata. Mungu alimconnect na mchungaji huyo. Yes. Uliona vile baba yao alifanyiwa? Eh? Uliona kila kitu. Kuna Mungu hakukula ndiye aonekane. Ilikuwa amefika mwisho, babao ni mgonjwa, ako hosi, hakuna lingine na ana mbele na nyuma. Unaweza kuta kuna mtu anaishi kwa mambolea na kuna mtu tu anamchukua video. Na si ati nini? Maybe tu Mungu Alisababisha uchukuliwe tu ndio uonekane mtu akuja kusaidie. Je, unaingiaga na sababu gani wale wanaingia pale? Unaweza ingia pale uwe muasi kabisa, uchangie Mungu akupige zaidi. Na unaweza kuwa umeingia pale iwe ni mpango wa Mungu, Mungu akuonekanie. Bwana Yesu sifiwe. Before uingie mahali uapie, jiombee na pia ujiulize, nitakubarika ama ndio nitatukanwa zaidi? Kinye una post unafikirianga nitapendwa ama kinaguza mtu, kinauguzo. Maana kuna testimonies tuna watchingi zinakufanya unalia kama umeangalia simu. Sijui kama ushaiona hivyo. Ushaiona movie unalia. Story ya mtu ama jambo linatendekea mtu inakuwa inakuguza mpaka unalia. Unajikuta unaombea mtu. Mungu alisababisha ingia hapo ndio usikie hivyo uanze kumuitania. So vitu zingine tuangalie, tunaweza kuwa waasi, Mungu atuache. Na unaweza kuwa umefika mwisho umuite Mungu. Sasa hapa tunaenda kujua Sauli. What happened kwa Sauli? Sauli alikuwa mfalme. Mnakumbuka pale akidhihakiwa na nani? Na Goliath. Nani alimpigania? Daudi. Alafu then what happened? Ameanza kuwa kinyume na Daudi. Ili neno la Mungu litimie, maana Mungu alikuwa ameshamalizana na Sauli. Nisikize tu, nimeanza mahubiri pole pole. Mungu alipomalizana na Sauli kwa njia ya kuasi. The moment mtu, hata hapa tuko very makini sana. Juu Mungu kutuacha ni rahisi sana. Na ni aibu niwe napasa hii sauti bila Mungu. Aibu kubwa. Sijui wewe sijui unajiulizanga ukikosa Mungu utakuwaje? Hebu jiulizange. Ukikosa Mungu kwa maisha yako, what will happen? Na especially iko very dangerous sana ikiwa ulikuwa unatembea na Mungu alafu then Mungu hayuko. Unafanana na yule mtu alitembea na mzazi wake alafu mzazi amekufa. She or he is normal. Unakuwa ule mtu ako na huzuni. So what will happen wakati Mungu amekuondokea? Wakati umekuwa muasi, juu mtu anapokuwa muasi Mungu ashamuondokea. Ni nini wakina happen? Twende moja kwa moja katika kitabu cha Samueli wa pili, wa kwanza 28 verse 30, verse 3. Okay. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemuomboleza na kumzika huko Rama. Alikuwa amewaomboleza. Alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo. Ngoja kidogo. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemuomboleza na kumzika huko Rama, ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika, wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi wa Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa ulimu, wala kwa manabii. Na ulimu, ujue ulimu ni jina, ni jina ingine. Ni jambo linaitwa ulimu, something ya tuseme maono, kitu kama hiyo, ama vision tuseme hivyo. Okay, ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikiria yule mwanamke usiku. Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Namba 9. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyokataliwa, alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona Wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Namba 12. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu, na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Namba 14. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kuwa ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi akasujudia. Namba 15. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi? Umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hawa Wafilisti wamenifanyia vita, naye Mungu ameniacha. Hanijibu tena wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Namba 16. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi? Ikiwa Bwana amekuacha nawe umekuwa adui yako, amekuwa adui yako. Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekuraruria ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi, kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo. Tena pamoja na wewe Bwana amewatia Waisraeli mikononi mwa Wafilisti. Hata na kesho wewe na wanao mtakuwepo pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti. Mara Sauli akaanguka chini kifurifuri, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Ndipo yule mwanamke akamwendea, namba 21, akamwendea Sauli akamuona ya kuwa yeye amewa. Ndipo yule mwanamke akamwendea Sauli akamuona ya kuwa yeye ametaabika sana, akamwambia, angalia, mjakazi wako ameisikiliza sauti yako, nami nimeutia uhai wangu mkononi mwangu, nami nimeyasikiliza maneno yako ulioniambia. Basi sasa tafadhali wewe uisikilize sauti ya mjakazi wako, nikakuandalie ngaa mkate kidogo ukale, ili upate nguvu utakapokwenda zako. Lakini yeye alikataa akasema, mimi sitaki kula. Ila watumishi wake pamoja na yule mwanamke wakamlazimisha, naye akaisikiliza sauti yao. Basi akainuka hapo chini akaketi juu ya kitanda. Naye yule mwanamke alikuwa na ndama aliyenona nyumbani. Akafanya haraka kumchinjia, akatoa na unga, akaukanda, akafanya mkate wa mofa kwa unga huo. Kisha akamwandalia Sauli na watumishi wake wakala. Ndipo wakaondoka wakaenda zao usiku ule. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ambayo iko na huzuni na pia iko na uzito fulani. Neno la Mungu linasema ya kwamba hapo tumeanzia hapo 3 kwa sababu ni story mrefu ambapo Sauli aliasi mbele za Bwana. Alipoambiwa apigane na akina Amaleki alikataa. Alienda kinyume na Mungu na mambo mengine alifanya. Praise God. Mungu akakataa, akamkataa. Na tunaona pale Sauli, Samuel wakati alikuwa hai, alikuwa anaenda kwa Mungu kulilia. Ama Samueli alipenda Sauli sana na alikuwa anamuombea. Bwana asifiwe. Alikuwa anamuombea kwa Mungu na saa zingine Mungu alikuwa anasikia. Mpaka ikafika pahali Mungu akiwa amemkataa Sauli, Samuel alipoenda mbele za Bwana kumulilia, alimuuliza, utanililia mpaka lini na nilikuambia mtu simtaki? Tunamuona Mungu akimtuma kule kwa Jesse aende kule, maana Mungu alikuwa ameshajichagulia mfalme.
Na maanishaje? Mungu akishamalizana na mtu fulani, hata ufanyeje, hata uombewe, inakuwa tu ni bure. Hapa sasa Daudi hayuko, Daudi ako kwingine. Kuna mahali Daudi alikimbia. Why? Alikuwa amekimbizwa na Sauli. Huyu huyu tu Sauli tu. Sauli aliishi kuwinda Samueli, I mean kuwinda Daudi. Na tunaona hapo nyuma Daudi mpaka mahali alikuwa anakimbilia mpaka mwisho mwisho, kuna mahali alienda akapata Sauli amelala na akachukua kibuyu na mkuki na akakata vazi lake. Kisha akaenda mahali juu, akaenda akamwambia, wewe akinda wa polisi, wewe unalinda mfalme, mbona umekosa kufanya hiyo yako? Kwa nini mnafaa kufutwa kazi? Kwa sababu mumeachilia mfalme na angeuawa. Hebu ona nimebeba nini? Naye akawa tunaona pale Daudi alikuwa akida wa polisi wake ule alikuwa karibu na yeye, alikuwa amemwambia situwe mtu ni uliruhusu nidunge Sauli mkuki, nimdunganishe na chini, nimshikanishe na ardhi. Naye akamwambia mmwagiliwa mafuta wa Mungu siwezi jaribu. Kwa hivyo Daudi alikuwa mnyenyekevu from pale beginning. Na tunaona Daudi akikimbizwa. Sasa narudisha nyuma kidogo ndio upate kwa nini Sauli alienda kule kwa ule mwanamke ambaye si mzuri. Hapa ujue Daudi ako wapi? Saizi Daudi ako wapi? Ako kwa Akishi. Ako huko. Na tunaona sasa kuna mahali Daudi anasema anaambiwa na Akishi. Kule mahali ameshikwa ugeni after kukimbizwa na Daudi. Anamwambia tutaenda kesho tukapigane na tutaenda kupiga. Anaenda kupiga akina Sauli, kwa hivyo jeshi la Sauli. Na wakiwa jiani hawa wakubwa wa mfalme mahali Daudi yako saa hii, juu Daudi yako huku nyuma. Anaambiwa sasa wewe umetuletea, unaona huyu kijana aliua Goliath na wamama wakamsifu. Je, tukienda na yeye vita si atatugeuka? So Biblia inasema ya kwamba wakamsihi huyo mfalme wao tuondolee mtu. Na tunaona Daudi akirudi. Wakati amerudi ameenda akakuta watu wamechukuliwa, wametekwa nyara watu wao, mpaka mke wake Abigaili na ule mwingine. Biblia inasema ya kwamba na akakuta kijiji kimechomwa. Na anauliza kwa Mungu, Mungu, mahali hao watu wameenda juu walilia mpaka machozi ikafika mwisho, ndivyo neno linasema. Akauliza Mungu, nitakapofuata mahali hawa watu wameenda. Hebu angalia sasa utofauti wa Sauli na Daudi. Daudi anauliza Mungu, nikienda nitawapata watoto wangu, mke wangu na watu wao wote salama? Mungu akamjibu, enda utawapata. Daudi akapanga safari. Na tunaona Biblia ikisema alienda na akawapata, bla bla bla. Praise God. So turudi hapa sasa. Hapa napo Sauli kuna sasa wale watu walikuwa kuje vita na Daudi. Daudi akaambiwa na mfalme mahali amejificha for now, akaambiwa usiende, rudi maana maaskari wamekukataa. Nitaieleweza aje? Naielewa? Daudi amekimbizwa na Sauli. For example, amekimbizwa mpaka Makongeni, amekimbizwa mpaka Kiandutu. Sasa Samueli, Daudi ako wapi? Ako mafichoni wapi? Ameenda akapatana na gavana wa Kiambu, wa Nairobi, akampatia na huko Kileleshwa akae, for example. Sasa tunaona watu wa Kileleshwa wanakuja kupigana huku Thika. Na Daudi anasema nitaungana na nyinyi maana mnakuja kupigana na waadui wenu, hata mimi nitaungana maana ulinishika ugeni. Unanielewa sasa? Praise God. Neno la Mungu linasemaje? Huyu mfalme akaambiwa na maaskari wake, wewe umetusurubisha. Huyu Daudi yule yule tu, huyu Myahudi, si atatugeuka vile alifanya? Hatumtaki. Mfalme anaambia Daudi rudi. So hapa napo Daudi ako na huku. Alipoenda akauliza kwa Mungu, Mungu alimwambia atapata na akapata. Sasa naye huyu jamaa ambaye ni Sauli, wale watu walikuwa wakuja na Daudi, dia hawa Wafilisti wamesongea na wamejenga hema. Biblia inasemaje? Alipoangalia akashikwa na huzuni, akajua sisi tumeisha. Akaenda mbele za Bwana. Biblia inasema Sauli akaenda mbele za Bwana. Haleluya. Biblia inasema Mungu hakumsikiliza. Mungu hakusikia Sauli, hata kwa ishara ya ndoto, hata kwa maono, Mungu alinyamaza kimya. Why? Alikuwa amemalizana na Sauli. Nisikilize hapa, maana kanisa kuko namna hiyo. Sauli mwenyewe akauliza, kama Mungu amenikataa. Na usisahau wakati Samueli alikuwa hai. Bwana asifiwe. Mkilala nitawaibisha. Wakati Samueli alikuwa hai, alikuwa anasaidia Sauli. Sasa hapa Samueli amekufa, na pia huyu Sauli juu ya wakati wa Samueli alikuwa amefukuza wachawi, alikuwa amefukuza wale wamama ambao wanaonanga, yani ni shata, alikuwa amefukuza watu wenye miungu, kwa sababu Samueli ndiye alikuwa anawaongoza kuabudu Mungu wa kweli. Sasa hapa kuko kimya, Mungu amemnyamazia. Bwana asifiwe. Ikabidi aulize swali. Akauliza hivi, mimi nitafanya nini? Mmoja wao akida mmoja wa polisi, yule ambaye maybe ni bodyguard wake, akamwambia, nisikize tu, akamwambia iko mama mmoja mchawi original. Alisema hivyo. Alisema kunaye mama anaweza akakuangalilia. Wachungaji, mapasa, wakati umefika mwisho unaulizanga hivyo, utaenda wapi? Maybe kanisani kuna mtu atakwambia wacha nikuendee tu mafuta mahali kuna mchungaji anaona. Maybe kuna hivi, kuna watu wako hivyo kanisani. Unakuta mtu hataki kuuliza kwa Mungu, anakimbia mahali, akisikia Yesu anaonekana wete hivi. Kuna mjamaa kwa hapo ako na kofia inavaa hivi, akitingiza hivi ndio nyota zinaanguka, enda atakutingizia yako itaanguka. Kukosa kumngoja Bwana kwa sababu watu wamekuwa waasi. Biblia inasema ya kwamba akaambiwa yuko mwanamke. Haleluya. Yuko mwanamke ambaye anajua kukagua. Na imagine akakubaliana na huyu mwanamke kwenda ili akuangalilie mpaka uende usiku. Maana setani ni wa setani, ni setani, ni setani wa usiku. Ikabidi ajigeuze. Biblia inasema alijigeuza. Alijigeuza aje? Kama vile wakati mtu ni muasi ama mtu ambaye anafanya tendo ambalo si nzuri kulingana na yeye, huwa wanajibadilisha. For example, siku hizi kuna mask. Mtu akitaka kuja kukuimbia anavaa mask na anakujua na wewe huwezi kumtambua. Anavaa magogosi zile za black ama anavaa mavi, anavaa kikofia kiko na tumacho ili aweze. Hakuna mtu huwa autenda mambo mabaya kama anaonekana, huwa anajificha. Na hivyo ndivyo Sauli alifanya. Sauli alijificha uso, Biblia inasema akajibadilisha, kisha akaenda kwa huyo mama akapelekwa usiku. You can imagine, mnatembea na Asha vizuri, mnatembeanga na muibaji vizuri, mnatembeanga na mchungaji mdogo vizuri, mnatembeanga na yule mama ambaye anaweza kuwa na safu nyumba ya mchungaji vizuri, alafu then kukienda mlama anakuambia yuko mtu na hapa, kumaanisha uko lakini unajua wengi. Kuna watu wako kanisani na wanajua mengi. Praise God. Hebu angalia different ya huyu Sauli, wale watu wako na Sauli na wale watu walikuwa na Naaman. Wale watu walikuwa na Naaman. Naaman aliposema siwezi enda, mtu kama mimi wa hii level, nao wanamuencourage aje, si uende, huyu mtu hata angekwambia hivi na hivi si ungefanya. Hebu angalia nao upande wa Sauli wanamwambia yuko mtu mchawi. Wanajua huyu mtu ni anointed, lakini wamemwambia enda njia zingine. Kwa hivyo hata akaharibu kabisa. Na alipoenda pale, Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke akauliza, juu hakumjua, akamwambia ungetaka nifanye nini? Akamwambia utaniamshia yule mtu ambaye mimi nitakwambia. Naye akamwambia unajua hauna habari. Sasa anaongea na Sauli na ajui ni Sauli, juu Sauli asajibadilisha. Na hivyo ndivyo watu hufanya. Wale watu ambao wako kanisani Lakini wakienda na huko nje wanajificha. Pauline. For example ni mchungaji Florence. Wacha nipeane na mimi juu sitaki kuuza mtu akasema nimemwanika. Niko na tabia, nimevaa vile nilivyo. Nikitaka kwenda kwa club ama kwa njia zingine sitaenda na hiyo. Jua watanikaribia. Lakini nikivaa kamtoki na katumbo kati. Ai, hata sijui nitakuwa nimeshikwa na nani na nimekalia wapi. Praise God. Ni example tu napeana. Lakini ukiwa umevaa hivyo na unajua tu unafanya vibaya, utajikuta umevaa ile mask ama umevaa kofia usionekane juu unafanya dhambi. Hata kutembea kwenye unaenda tu, hata ile territory unaenda unafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba na msiangaliwe mtoto, ni usingizi inamsumbua, please mfocus huko. Biblia inasema ya kwamba akamwambia yule mtu nitakwambia uniamshie yeye. Akasema niamshie basi. Sasa akamwambia unaniambia hivyo na unajua tu Sauli alitufukuza. Alifukuza watu kama sisi. Alifukuza watu kama sisi tutoke kwa hiyo kijiji. Praise God. Akamwambia basi fanya hivi, niamshie Samueli. Akamwambia sasa, kumbe wewe ni Sauli, umevaa hivyo. Mbona unajilete, unataka kuniua mimi? Maana anajua yule mtu naamusha, akishaamuka anarudi tu na mimi. Maana ni anointed. Biblia inasema ya kwamba ikabidi akamuita, akamwambia Samueli, unatakikana. Samueli akaamuka. Alipoamuka akapiga nduru akasema, ui, we umeniletea nini? Umeniletea nini? Naye Sauli akamuuliza, kwani umeona nini? Akamwambia, nimeona Mungu, nimeona mtu mzee anatoka na huku chini ya kipanda. Akamuuliza, amevaa aje? Akamwambia, ninaona ako na vazi refu. Sauli akajua tu huyo ni nani? Ni Samueli. Biblia inasema ya kwamba akalala kifudifudi, akainama. Pretenders are worse than murderer. Sasa ndiye anainamia Sauli, anainamia Mungu wa Sauli, anainamia Mungu wa Samueli, na ili hali mbeleni alikuwa ameshaasi, hakuwa anampenda. Inakuwaje ako kwa nyumba ya mchawi na ameanza kuinamia yule mtu wa Mungu, hata amesahau ako kwa nyumba ya mchawi. Praise God. Akamwambia hivi, Sauli anaongea na huyu Samueli sasa. Spirit ya Samueli ishaamuka. Anaongea na hiyo spirit. Anaambia spirit ya Samueli, naomba unisaidie kwa sababu Wafilisti wamepita kambi karibu na mimi na sasa sina lingine, naona watanimaliza. Nisaidie, niambie nitafanyaje, kwa sababu niliuliza Mungu, hakunijaribu kuniangalia wala hakunijibu wala hakunionyesha kwa ndoto hata saini yoyote. Mungu alininyamazia. So please help me. Hebu jiulize hata kama ni wewe. Tuulizane maswali. Hauombangi, wewe ni muasi kanisani, unaongeanga maneno ya kanisa, unaongelelea washirika watu wa Mungu, unaibisha wadada wa Mungu, alafu mambo yako ikiharibika unaenda ukaangaliliwe shida kwa muonaji ambaye ameshika Biblia na hajui kusoma. Tuongee ukweli. Unasikia anasema sikuonyeshwa kwa ndoto wala sikunenewa, hata vision sikuonyeshwa vile kutakuwa, maana Wafilisti wamesha kuja. Sasa alikuwa anataka jibu, aambiwe atawin ama hatawin. Bwana asifiwe. Kuasi kunaleta uhatari katika familia. Kuasi kunaleta uhatari katika maisha yako. Wacha tukae tu tukikaguana ati wewe ndio unaenda kwa Mungu, wewe uendi. Hiyo si kazi yako.
Wewe fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Wacha watu wakukague. Na nikusaidia from today. Wacha kujitetea kwa watu. Wacha kujipigia debe. Wacha kusifu kanisa. Wacha kusifu pasta wako. Wewe omba, wacha wao waone Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo level sasa tumetoka ya watu mtu atakusifu leo, kesho atakuambia wewe una sura mbaya. Usitake sifa kwa watu. Wewe jua Mungu kivyako. Wakupende wasikupende. Wewe hubiri Mungu, waseme haupendwi ama nini. Wacha tu niache na hiyo. Neno la Mungu linasema ya kwamba ile spirit ikaanza kuongea na Sauli, ikamwambiaje, unanisumbua kwa nini? Ni nini unaniuliza? Mbona uachi mimi nilale mahali nilienda mapumzikoni? Akamwambia naomba unisaidie. Akamuuliza nitakusaidiaje ikiwa yule Mungu niliyeabudu mimi Samueli umemkataa? Mimi nitakupatia jibu gani? Ni jibu gani hili nitakupatia? Niseme ya kwamba Mungu ameniambia hivi na hivi. Oh my God. Yule Mungu tunayeenda kutafuta na huku na huku na tumemwacha hapa, kweli tutampata? Pastor Pauline, utaenda kupata huyo Mungu na huko? Haleluya. Yule Mungu ambaye tunatafuta hapa, hata uende Nigeria, yule Mungu ulimwacha hapa, kama alikuwa anakuonyesha na signs za usingizi, hata ukienda huko atakuonyesha tu. Hakuna different. Haleluya. Sasa anamuuliza, unaniuliza nini? Spirit zingine watu wanaenda kwa waganga na roho zingine huko, watambuzi wa uongo wanakufanyia ibada na wafu waliokufa. Wale watu walikuwa bure ovyo, wale watu ambao hawakuwa wanajua chochote. Praise God. Wale watu ambao hawakuwa wanajua hata Mungu, ati ndipo watu. Na ndio unaona asubuhi niliwapa story. Imagine mtu anatoka anaenda kwa mganga na mganga ni muasi. Ati niende niangaliliwe, nani ameniloga? Niende niangaliliwe. Vitu zangu zilipotea. Niende niangaliliwe. Hebu kwanza sikia. Huyu Samueli, huyu Sauli ndiye akuja kumwagiliwa mafuta. Biblia inasema ya kwamba ngamia zake zilipotea 3 days. Na akasema wacha tuende kwa muonaji wa Mungu. Hapo ndipo alikuta nani? Samueli. Haleluya. Na akamwambia ngamia utakuwa. Alimuendea Mungu. Sasa hapa hajamuendea Mungu, amemuendea Amemwendea nani? Mtambuzi. Mtu ambaye ni muasi, mchawi, mganga. Ameenda kwa mama mchawi, mama mganga. Ati ndiye aambiwe kama atawini. Na vita ni za Mungu. Vita ya Mungu huwezi pigana. Mungu ndiye ameachilia wale watu mahali Daudi wako wakapewa nguvu. Sasa Waisraeli wamewekwa mikononi mwa Wafilisti, mupigwe. And I thank God huyu mfalme aliambia Daudi rudi. Juu angeenda pale angegonga tu, angepiga, angekataa. Maybe hata Daudi angekataa tu. Vile tu hao watu walisema atakuja kutugeuka. Maybe angegeuka juu ataenda akutane na watu ambao ni wa Mungu. Sasa nitapiga yule tu nilikataa kudunga mkuki na ndiye kwa vita, nitampiga kweli? Biblia inasemaje? Alipolala kifundifundi akaanza kuongea na ile spirit ya Samueli. Na hiyo spirit ya Samueli ikamwambia mimi siwezi. Hivyo hivyo tu kumefanyika. Kumbuka Mungu alinena, ni Samueli, spirit ya Samueli inamwambia Mungu alikuambia haya maneno kupitia ulimi hii yangu. Mungu aliongea na wewe kupitia mdomo wangu. Si ndivyo neno linasema? Itakuwaje sasa nibadilishe? Na Mungu ndiye kuongea. Angalia wewe mtoto huko nje, washa kazi yenu. Praise God. Neno la Mungu linasemaje? Akamwambia ni ukweli. Mungu amepea, amewapatiana. Na usiku wa leo ama kesho ya leo mtakuwa na mimi hapa.
Wewe, mke wako, watoto wako, watu wenu mtanijoin. Kumaanishaje? Aliambua ni kweli mtakufa. Biblia inasema ya kwamba Sauli akashikwa na huzuni mwingi. Saa zingine Mungu akiwa hayuko na wewe, ushikwe na huzuni, nani atakufariji? Mungu ndiye mfariji mwema. Na huwa nauliza hivi, na I'm very sorry kusema hivi, ile familia ambayo haijaokoka, na maanishaje? Wale watu ambao hawajampenda Yesu walimtusi, kazi yao ni kupiga wachungaji, kazi yao ni kurushia washirika mauchawi wakufe. Na Mungu anapogeuza kifo kinawapata. Wakati wameingiwa na ile huzuni, wakiomboleza pale, nani huwa anawafariji kama walimkataa Mungu? Mungu ndiye mfariji mwema, ndivyo neno linasema katika kitabu cha Daudi cha Zaburi. Mfariji mwema ni Mungu. Wakati mtu ameasi, na sijui kama mnajua kuasi ni nini. Siendi kanisa pastor asikie hivyo. Siwezi sikia hivyo. Jeneza ni moja. Tuko watano kwangu, tuko sita. Lakini hayo ni majeneza sita, siku yetu ikifika miaka ya huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Nyinyi mko watu ngapi kwenu? Hakuna watu watawekwa kwa jeneza moja wote. Hata kama mama alikuwa na watoto watano na wamekufa, kila mtu yake. Na wacha hivyo, kila mtu ataapia mbele za Bwana, wakubwa kwa wadogo. Sasa wakati unasema ya kwamba sitaenda kanisani, hilo neno niliongea kwangu kwa nyumba. Wakati mtu amekasirika yake yote, choo anaenda. Tuseme hutakula, unaweza kosa kukula, lakini lazima maji utakunywa ama mate utameza. I thank God, Mungu kuna kitu aliweka kwa mdomo ikaukangi. Hata kama ukuli, utameza mate na lazima utaenda kuchomokojoa. Na ukiwa umekasirika, si useme uendi choo wiki mzima juu ya vile umekasirika. Hawezi. Wakati umekasirika uone pesa chini utachukua. Ukiwa umekasirika ulipe mshahara wako utauchukua. Na wakati umekasirika unasema ya kwamba siwezi enda kanisani, kumaanishaje? Hutaki Mungu. Hiyo saa hiyo umekasirika na umesema hutaki kwenda mbele za Bwana. Upatane na jambo likufanya ufike from kutoka hapa ujikute kule Samueli yako. Utaambia Mungu aje? Utaapia mbele za Bwana na makasiriko. Wale watu wamezoea kwenda kanisani, mtu amefura kama mandazi na ako katika uwepo wa Bwana. Ati uko kanisani na kila mtu anajua umekasirika juu ya kitu kadogo tu. Lakini mande huyo mtu anacheka mpaka jino ya mwisho. Sitapiga keyboard, pastor tuone vile atafanya. Sitachukua hii video, tuone vile watafanya. Sitatengeneza hizi microphone, sitanunua hii microphone, sitachangia kazi ya Mungu, tuone venye watafanya. Mungu hajawahi shindwa. Na unajua hajawahi shindwa. Aliambia Noa, enda msituni niko na wewe. Hiyo sabina inabeba, hiyo sabina inabeba mpaka ndovu, wanyama wote. Hebu niambie hiyo mti, ile boti iko pale saa hii baharini. Enda uwekelee ng'ombe 200. Itabeba? Haleluya. Hebu niambie dunia mzima kiumbe chochote kile Mungu aliumba. Na imagine dinosaur ilikuwa hapo. Zile nyoka chatu. Mchungaji. Na hizi samaki zilikuwa. Azimusomange. Samaki, papa alikuwa. Hebu niambie hiyo boti imebeba aje? Kuna mahali pa samaki. Si aliambiwa aweke mbili mbili. Unajua hii ingine ni laana ya Mungu inapita, kwa hivyo kuna zile zilikunywa maji kwa hasira za Mungu zikakufa. Wacha nituongee ukweli. Wacha kusema samaki zilikuingia, ziliingia. Kwa hivyo hebu angalia mahali hiyo boti ilikuwa imebeba maji ya kutoshea papa.
Inaitangwa shark. Nani alipandisha? Nani alikuwa anahesabu hizo mbili mbili? Maandiko inasema Noa akiwa amekaa tu hivi, anaona nyoka wawili wanaenda wakiongeleshana. Anaona mende wawili. Tule tu vitu tunakaa hivi tunadunganga ndogi ama kuku hapa tuwili tuwili. Hapo saa zingine gonganga hapo nasema mimi kweli niko sawa. Angalia Mungu huyu tunamdharaulingi saa zingine, niongee hivyo. Who is this God? Anasemaje? Anajua hesabu ya nywele yako. Who is this God? Who is this God, Pauline? Acha kujiona ati uko mrembo. Kuna mtu ni mrembo kukuliko. I know wako. Hata we ukiwa ready utamwambia yenye you look good. Juu ni kweli, si ati uongo. You can imagine you look good alafu then uende kuzimu. Ati shetani asemange kana gako kahiki gaka. Umeenda kuwa bibi ya shetani na urembo yote. Do you know hata kama kuna wanawake warembo warembo, kuna men ambao wako very handsome. Biblia inasema malaika wako zaidi ya hao. Na wanajificha. Miguu yao ni mizuri, si kama hii yetu. Iko na kutu. Ni mirembo, ni mizuri. Nyuso zao ziko mwa, mzuri kabisa. Biblia inasemaje? Wanajifunika mabawa mawili maserafi. Wanajifunika mbili miguuni na mbili usoni, na wanainama mbele za Bwana. Hawataki kuonekana. Hawataki uzuri wao uonekane, maana yule ako pale ni mtakatifu zaidi. Sasa ikiwa wao ni wa very handsome kutuliko, what about God? Je, huyu Mungu ako namna gani? Na ndio unaona Nebukadneza alifikiria kukaa hapo na kufurahia ati ni kitu cha. Unaweza andaa, Mungu anakungoja uchinje. Anangoja meza iandaliwe, na anangojea ukaribishwe, na anangojea ukule, alafu mwishowe anakuambia mjinga wewe, tuko na wewe, nitakuua leo. Biblia inasema huyu Sauli aliandaliwa ndama. Imagine yule mganga ako na ndama mnono, akachinja na akatengeneza mkate bila baking. Hiyo ni chakula ilikuwa inaheshimika sana wakati ule. Akakula, akapembelezwa kama mtoto. Oh, my Lord, please eat. Unakula na hiyo chakula haitasiagika yote, maana unakufa. Huzuni kubwa. Ukimkataa Mungu, imagine with all that anointing ile Sauli alikuwa nayo, mtu ambaye alikuwa ameaminiwa. Ah, my God, Mungu nisaidie. Imagine Mungu anakuaminia watu, anakuaminia, anasema hawa watu mchungaji, nimekuaminia, waongereze vile mimi nataka, ni mimi najua kile watakula. Kama sasa sijui kwako kuna nini pastor, kwa kabati yako sijui wini kuna nini. Mungu ndiye anajua. Lakini wewe unanilazimisha nikuje nionyeshwe kile kiko huko nikutabirie. Si unanifanya nitoke katika uwepo wa Bwana. Mungu anakuaminia watu. Hata Mungu anakuaminia familia. Huwezi oa bibi ushindage saa zote ni kumnyonga. Una shida saa zote ni kumfinya mafuta. Unanyonga watoto. Wewe ukiwa mama unanyonga mzee. Mungu amekuaminia hiyo familia. Anakuambia hii familia nimekuaminia. Alafu then ukienda kinyume Mungu anaondoka. Unakuwa muasi. Muasi. Oh my God. Mchungaji, Mungu anakuaminia kanisa. Na unapopewa kanisa, unaanza kufinya mmoja mmoja. Ukimfinya kutoka bottom to top, to top to bottom, bottom to top. Unamfinya na mfinya kale kaneno kadogo amekuwa na unakafinya, una make sure umefanya hivi kama ile mara ya kuku tulikuwa tunafinya hivi. Unaitoa yote ile uchafu. Unafinya Mkristo kale kakitu alikuwa amewekewa na Mungu. Oh my God.
Bwana asifiwe. Mungu anakasirika. Sasa Sauli alikuwa ameaminiwa na Mungu kwa wana wa Israeli afanye vile ilivyo. Alipokataa, Daudi akachaguliwa. Daudi alipochaguliwa, Biblia inasema aje? By the way, I thank Mungu. Unaona Sauli kabla hajakufa alikuwa amebariki Daudi. Unaona pale ambapo alichukua vazi akakata. Kisoma Biblia vizuri. Daudi unajua aliangalia akasema, sasa huyu mtu naona Daudi akimfanya jicho hivi. Naona akimfanya meno hivi. Juu already ameshalala, ati na ni mimi unatafuta. Naona maybe hata akimguza mguu, Sauli amelalishwa usingizi mzito na Mungu. Naona akiangalia kama alikuwa ameoga hiyo asubuhi kabla hajakuja kumuinda. Alafu kisha wanasema ndio tumuonyeshe kuna Mungu mbinguni. Chukua hiyo kibuyu ya maji yake, chukua na mkuki wake, alafu kata hiyo vazi. Na wanaongeleshana hapo. Master, si ukubali tu ni mtunge tu akufe. Sitaki niulizwe, huyu ni mwagiliwa mafuta. Tena ni babangu. Tena ni mfalme wangu. Sitaki kumguza. Wacha. Daudi akasema vita yake iko na Mungu. Na Daudi akaondoka. Alipoenda pale mlimani akamuonyesha, hey, ndio hii kibuyu yako. Saa hii uko na kiu, maji ndio hii. Ambia watu wako wakujie. Daudi aliambiwa aje na Sauli. Hiyo maandiko iko wapi, pastor? Eh? Wacha niwasomee kidogo tu. Nafikiria na usiwe mtu wa kuboeka. Haiko mbali. Hapo iko tu 26, First Samuel 26. Hebu tuangalie pale mstari wa 7. Basi Daudi na Abishai wakamwendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwepo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Namba 8, ndipo Abishai akamwambia Daudi. Kwa hivyo Abishai alikuwa mkubwa. Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mkononi mwako leo. Basi kuna jambo natafuta. Basi niache nimpige kwa hilo fumo hata chini nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kumnyosha mkono wake juu ya masihi wa Bwana, naye akawa hana hatia? Daudi akasema, aishivyo Bwana atampiga. Unaona hapo alisema amemwachia Bwana ndiye atapigana naye. So hiyo mstari wa 10, Daudi akasema aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata, atashuka kwenda vitani na kupotea. Haya, hasha, nionyeshe nisiunyoshe mkono wangu juu ya masihi wa Bwana. Lakini sasa tafadhali toa hilo fumo lilo kichwani pake na hili gudulia la maji, nasi twende zetu. Basi Daudi akalitoa lile vumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Kisha Daudi akaenda ng'ambo ya pili, akasimama juu ya kilima mbali sana, palikuwepo nafasi tele katikati yao. Naye Daudi akawapigia kelele watu wale na Abneri mwana wa Neri akasema, Abneri, hujibu? Ndipo Abneri akajibu akasema, u nani wewe unayemlilia mfalme? Naye Daudi akamwambia Abneri, wewe si mtu mshujaa, tena ni nani aliye sawa na wewe katika Israeli? Mbona basi Hukumlinda bwana wako huyo mfalme, kwa maana mtu mmoja aliingia ili amwangamize mfalme bwana wako. Jambo hili ulilolitenda si jema. Aishivyo Bwana, mmestahili kufa, kwa sababu hamkulinda bwana wenu, Masihi wa Bwana. Haya basi, tazameni, liko wapi fumo la mfalme na gudulia la maji lililokuwa kichwani pake? Naye Sauli akatambua sauti ya Daudi, akasema hii ndiyo sauti yako Daudi mwanangu. Daudi akasema, ndiyo, ni sauti yangu bwana wangu mfalme. Akasema, bwanangu ameniwinda mimi mtumishi wake kwa sababu gani? Nimefanya nini mimi? Ni Daudi anauliza Sauli. Ni uovu gani nililo nao mkononi mwangu? Basi sasa nakusihi bwana wangu mfalme, na asikie maneno ya mtumishi wake. Ikiwa ni Bwana aliyekuondokesha juu yangu, na akubali sadaka, bali ikiwa ni mwanadamu na walaaniwe mbele za Bwana, kwa sababu wamenifukuzia leo nisishikamane na urithi wa Bwana, wakisema, enenda katumikie miungu mingine. Basi sasa isianguke damu yangu chini, bali na uso wa Bwana, maana mfalme wa Israeli ametoka ili kutafuta uhai wangu, kama vile mtu awindavyo ngwale milimani. Ndivyo Sauli akasema, nimekosa, rudi. Tusikize hapo. Ndipo Sauli, nataka yale maneno inatoka katika kinywa cha mtumishi wa Bwana, hata kama ameasi, ni vizuri tunasikiza. Ndipo Sauli akasema, nimekosa, rudi Daudi mwanangu, maana sitakudhuru tena, kwa kuwa maisha yangu yalikuwa dhamani na dhamani machoni pako leo. Angalia, nimetenda upumbavu, nimekosa sana. Daudi akajibu akasema, litazame fumbo hili, e mfalme, kijana mmoja na avuke huku alitwae, naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake, maana Bwana amekutia mkononi mwangu leo, nami nalikataa kuonyosha mkono wangu juu ya majeshi wa Bwana. Sikia hapa tena, angalia, kama vile maisha yako yalivyokuwa na dhamani machoni pangu. Unasikia vile Daudi anasema, kama vile maisha ya Daudi ya Sauli, kama vile Mungu alikuwa amempeana. Sikize tu tena, angalia, kama vile maisha yako wewe Sauli yalivyokuwa na dhamani machoni pangu, kadhalika na maisha yangu na yawe na dhamani machoni pa Bwana, akaniokoe katika shida zote. Ndipo Sauli akamwambia Daudi, ubarikiwe. Unaona eh? Ubarikiwe Daudi mwanangu, utatenda mambo makuu. Sikia sasa maneno ile sasa imeanza kutoka kwa mfalme Sauli, anampatia Daudi na itafanya kazi. Anamwambia, yani nani anaweza kuwa na Kiswahili mwingine asome mstari wa 24? 24 inasemaje, Pastor Simon? Kiswahili mwingine?
24. Kwa hakika kama vile maisha yako yalivyokuwa ya dhamana kwangu leo, hivyo hivyo maisha yangu na yawe na thamani kwa Bwana na kuniokoa kutoka taabu zote.
Nani ako na Kiswahili kingine? Porini yako inasemaje? Okay, Bwana asifiwe. Ati kama vile maisha yako imefanya nini?
Iliyokuwa ya thamani kwangu.
Maisha ya nani?
Hapa ni Daudi anaongea.
Hapo ni Daudi anaongea, anaambia nani?
Sauli,
Anamwambiaje? Kama vile nini?
maisha yako yalivyokuwa na dhamana kwangu leo, vivyo hivyo maisha yangu na yawe na dhamana kwa Bwana na kuniokoa kutoka taabu zote.
Ya, na kuniokoa katika tabu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia ya Mungu, wacha nione hapa. Kama vile Daudi anataka kumaanishaje? Kama vile nimeokoa maisha yako leo, Mungu wangu aniokoe, anifanyie hivyo hivyo, aniondoe katika mashida zangu zote.
Praise God. Ati ikiwa Sauli alikuwa sasa ready kuuawa, lakini Daudi akaangalia akaona sitaweza. Daudi anasema kama vile nimeweza kuokoa maisha yako leo, Mungu naye naomba anifanyie hivyo hivyo, aniondoe katika shida zangu zote. Hiyo mstari wa mwisho inasemaje?
Ndipo Sauli akamwambia Daudi,
Ndipo Sauli akamwambia Daudi,
mwanangu Daudi, na ubarikiwe,
Mungu akubariki Daudi,
utafanya mambo makubwa
utafanya mambo makubwa na kwa kweli utakuwa una shida.
na hakika utashinda.
Bwana Yesu asifiwe. Anamwambiaje? Hebu soma hiyo ya mwisho. Ati
Mwanangu Daudi,
mwana wangu Daudi. Nani anaongea? Ni Sauli. Anamwambiaje?
na ubarikiwe,
Na ubarikiwe,
utafanya mambo makubwa
utafanya mambo makubwa na hakika utashinda.
na hakika utashinda.
Mchungaji Joseph, Florence, Simon, Pauline, watu wanapo wakujia. Bwana asifiwe. For example, umepata mchungaji anaanikwa mahali au kuchangia, na kwa kweli utamwambia nimepata ukitolewa nguo na pale, na mimi sikukubali kuchangia, nimesikia ukiambiwa uko hivi na hivi, na mimi nimefanya tu kukuletea ujumbe. Unaambia ule mtu ubarikiwe sana, na mahali utaenda ushindaniwe. Daudi anaambia Sauli, kama vile Mungu amekuokoa kutokana mikono yangu, kama vile mimi nimekuokoa, ningekuchinja vizuri, ningekufanya vitendo, lakini nimehifadhi moyo wako, naye Mungu anitende sawasawa na vile nimekutenda. Bwana Yesu asifiwe. Naye ndio unaona story ya Daudi vile kulingana na maneno ya Sauli. Na imagine Sauli anamwambia maneno ni kama tu anamwambia alafu then atakuja akufe. Anamwambia mahali utaenda kule ulithi yako hotanage. Kwenye unaenda ushinde. Ukienda kwa vita ushinde. Anamwambiaje hiyo mstari wa 24?
25 anamwambia uende ushinde.
Uende ushinde.
Mwanangu Daudi ubarikiwe, utafanya mambo makubwa
Ubarikiwe. Utafanya mambo makubwa na hakika utashinda.
na hakika utashinda.
Haya maneno ilitimia ama haikutimia? Ilitimia juu ukisikia habari ya Daudi aliweza kushinda. Juu na alafu uzuri wa Daudi alikuwa anaenda mbele za Bwana. Na tunaona kuna mahali Daudi aliasi akaenda kuomba msamaha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naye Sauli hata kama aliachilia hayo maneno, imagine Daudi alisema aje? Sitakuua. Aliambia huyu jamaa wako na yeye, sitamuua, sitaki damu yake iingie kwa mikono yangu. Mungu mwenyewe ndiye atadili naye, ataenda kumpiga kwa vita, na si ndivyo ilifanyika? Bwana Yesu asifiwe. Yes, maana vita za Mungu akianza kupigana Mkristo, wacha nikwambie, weka kando ujiangalilie. Bora tuwe mtu mwaminifu, wacha kuwa muasi, wacha kuinukia watu wa Mungu, wacha kuinukia kanisa la Mungu. Sijui kanisa, watu wanafikiria kanisa ni hili jengo, sio hilo tu. Wewe nyoshia tu hata hii nyumba ya Mungu kidole na unakodisha. Hata kama uko na kwako na unainyoshea, jichunge sana, siku hiki inakujanga. Mungu alipishe. Usiwahi enda ukakuta kanisa mahali watu wanaabudu ukaanza kuwachekelea, ona vile hiyo madhabahu inakaa. Unachekelea Mungu. Na imagine unacheka nyumba ya Mungu na bado uko na kitanda na uko na nyumba. Mungu ni wa ajabu, atasababisha mafuriko ikuje ipite ikufunike kama umelala, kwa sababu tu ulichekelea nyumba ya Mungu, kwa sababu tu ulichekelea watumishi wa Mungu. Biblia inasemaje? Wale vijana walichekelea mtumishi wa Mungu kiparangoto, akina nywele. Dubu walitoka huko wakaja wakamkula. Sometimes tuchunge midomo yetu, tuangalie wakati mwingine. Wakati wewe umeasi, unataka wengine waasi. Wakati wewe umeasi, unataka sasa kusambulia kanisa la Mungu, unataka kusambulia wachungaji. Wewe unafanana na wale watu ambao ni mashetani. Umeshaingia katika ufalme wao.
Ushuhuda wa asubuhi niliwaambia hivyo. Wanasema kuko kwao kuna wale wako pande hiyo wa kuvuta sigara, wako hapo, aliwaona wabangi na wachanganyikani wako hivi. Kwa hivyo wewe ukivuta uko connected na hawa, zinasafirishwa katika ulimwengu wa kiroho. Uko wapi? Porini. Ikiwa maombi yako Mungu atashuka, ukija kujaribiwa na demon, itafika mahali kweli after hiyo kazi yote Mungu amefanya ya kukulinda, kukulisha, kukupea afya, urudi umuondokee. What will happen? Nimewaambia asubuhi, wale mademoni walikuwa wanasema, walikuwa wanatafuta Wakristo hawaoni, na walikuwa wanataka, alafu wangeweza kushika wale wako huku. Mtu anasema ako kanisani lakini ni kujifanya pretender, ameenda tu kanisa juu amevaa vizuri. Walikuwa wanachukua ule mtu wanamweka kwa ile nyungu, wanachomeka nusu. Wanasema huko kuna moto wa milele na milele, lakini haijafika ile ya ile yote. Wanaunguanga nusu. Kwa hivyo nusu ukufi, nusu unaungua. Alisema hizo ni vitu real. Sasa si ndoto, ni kitu alifanya, then ameokoka akatamka jina la Yesu. Sasa anaambia Wakristo, ombeni kwa bidii. Mwimbaji akasema, Mungu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Sauli hakumaliza salama, mumwagiliwa mafuta, amekufa kama mwisho, chakula cha mwisho amekula kwa mchawi. Chakula cha mwisho amekula kwa mchawi. Alilala kifudifudi kwa mchawi, mtu ambaye alikuwa na nguo za kifalme amejibadilisha, amevaa nguo za ukora. Alitazama Mungu ndani ya Samueli akiwa amevaa sura ambayo sio yake. Watu wanavaa sura mbaya, ndivyo waende kwa mambo mabaya zaidi. Si tukae na njia mzuri. Hapa hatuna kushindana. Juzi niliambia mtu, si uko hapa duniani tushindane. Hatushindani, ni kanisa gani itajaa? Ng'ang'ania baraka za Bwana katika kusoma neno. Soma neno, Mungu ndiye anajua ile kiwango atakuweka. Usijitetee wala usiwe na hiyo mahesabu ya kujua nani wanasemaje kukuhusu. Hapana. Kuja hapa kanisani, fungua nyumba ya Mungu, we omba. Omba, ambia Mungu nimekuja hapa, ni wewe nataka. Usikuja hapa ukute mchungaji yuko ukafunga mlango ukaenda, ama ukaomba maombi mbili tatu unaenda. Omba kwa sababu ni wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Usikuje fellowship ukakosa watu ukafunga mlango ukaenda. Soma hiyo masaa yote. Juu umekuja nyumba ya Mungu. Katika kitabu cha Wahubiri 5 tunaambiwa unapoingia katika nyumba ya Bwana tunyemelee, uingie na heshima. Nyumba ya Mungu inafaa kuheshimiwa. Tunafaa kuheshimu watumishi wa Mungu na kuheshimu kazi ya Mungu. Tumekuwa wa kupembelezana. Kwa nini ukujangi kanisani? Imagine hiyo siku, kuna siku itafika. Hata hizi simu zitapita tu. Hiyo communication. Juu sasa siku hizi mpaka upige simu ndio mtu uone kama atakuja. Hata nilisikia, hata imepitia kwa watu wengi. Mchungaji usipige, hata cheerleader nilisaidia mahali. Usipigie mtu simu mchungaji. Na ni ukweli, nakubaliana. Why ni kuforce kuja kanisa? Kwa nini? Kwani lazima upepewe kiti alafu upigiwe ndio ukuje? Kitambo wakati wa akina shosho, kila tu nilijua na nilipata ikiendelea ni kengele tu ya kanisa masaa ya kuingia ilikuwa inakongwa. Kengele. Kong, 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 kong. Unajua hiyo ni ibada ya kwanza imeisha. Siziko ushago ilikuwa inagongwa. Na walikuwa najua. Na unaona mtu ako bidii. Haikuwa inagongwa ndio mtoke kwa manyumba mkuje. Ni inagongwa ishara ya kuonyesha ya kwamba wale wako njiani mnaweza mkaharakisha kuanza kwa sababu ya pili ndio inaingia.
Unakuta watu, mtu alirauka mapema ameenda kanisani, ama ameamuka ameshughulikia tu ng'ombe twake haraka, alafu amekimbia kanisani, ako bioni, ameenda kwa nyumba ya Mungu. Hapa utapata mtu anakimbia kweli? Hapa ni kupigiana simu, Esther, Sunday utaenda kanisa? Siendi. Hata mimi sioni nikienda. Kwanza hata huyo Pastor Simon anaboo sana. Kwanza hiyo maneno, hata yanaboo. Sio Pastor Simon, ni Mungu wako ndiye anaboo. Ndiye unaona anakumboo. Nasikia widi. Usikuja kanisa ati juu Eliza atakuja. Kuja. Jifundishe kwenda mbele za Bwana bila kushikana mikono. Nyumba ya Mungu iheshimiwe. Huyu Mungu tumheshimu. Kuasi ni kwa njia mingi. Unaweza waasi kwa mawazo. The moment umeanza kufikiria sitaenda kanisa juu haya, huyu alitoka, Mama Brayo hata yeye alishatoka huyu, hata mimi, hata hiyo kanisa hainanga watu. Hizo ndizo top stories ziko. Hazinistuangi. Bwana asifiwe. Mwenye kanisa ni nani? Neno la Mungu linasemaje? Atakusanya watu wake. Na Mungu ndiye anakuja. Mnakumbuka niliwaambia, nilionyeshwa katika ndoto. Neno linahubiriwa na watu hawaconcentrate. Naona mabati ikigongeshwa na Mungu juu amekasirika. Najuaje kama aligongesha? Hatuwesemi sisi tuko wazuri sana kuliko wale wengine, lakini hata wewe angalia usichungwe na Mungu. Angalia. Bwana asifiwe. Angalia usijikute umemezwa. Winiendea mtoto nje, asije akafuata hiyo jeshi na huko wameenda. Angaliangeni mtoto wa pasta saa zingine, shetani asije akajitukuza. Tukasikia stori za hivi punde. Bwana Yesu asifiwe. Unakujanga kanisa kufanya nini, Agnes? Mtu mwenye ako serious alazimishangwi kupiga magoti, halazimishangwi kuinua mikono, halazimishangwi kufunga macho, halazimishangwi kuangalia ukuta. Kuja kanisa kama unajua kile unafanya. Mumeona Sauli alikuwa mfalme. Na imagine, hebu angalia vile Sauli amemalizia. Wewe unataka kumaliziaje Mkristo wa siku hizi? Kuchomeka na jua hii yote. Saa hii tunachomeka na jua. Hivi karibuni tuko karibu kuja na matope. Hiyo yote utanyeshewa bure. Uchomeke bure. Ukuja ukae hapa na uko na kiti yako kwa nyumba, kwanza iko na caution. Na uko na runinga. Hapa hakuna runinga, ni sauti tu. Uko na kiti yako kizuri na kitanda kizuri, ungelala. Why waste all that time? Ukuja kukaa hapa alafu mwishowe uende jehanamu. Kwa nini tunafanya mambo? Tunafanya mambo ni kana kwamba Mungu alikuwa tu wa historia, ni kana kwamba Mungu hayuko. Na nashikangwa na huzuni wakati mwingine. Naendanga mbele za Bwana namwambia Mungu, hawa ndipo unataka nifanye kazi na wao. Mara ngapi nimekuambia tumikia Mungu hapa? Watu wanaona ni kuzoea tu kuja wini. Watu wamezoea hapa ni mahali pa kuruka mbanya. Ruka hapa. Ruka, ruka tena nje. Ruka tena. Panda tena. Madhabahu imekuwa hivyo. Fanya hivyo mpaka nikuambie. Madhabahu imekuwa hivyo. Leo nitamwabudu Bwana. Kesho pastor amenikasirika. Amenikasirika sitaimba. Ndio huyo Winnie leo anakuwa mtu wa praise team. Kesho hatakuwa praise team. Sijui leo kuja uhubiri. Ukikwazwa na Saimo kidogo, mimi sitahubiri. Kuja Winnie, unakuta leo Winnie anaridi maombi. Kesho yake Paulina amemkwaza, sitaridi. Mchezo wa panya na paka. Madhabahu ya Mungu. Mnaogopanga Mungu nyinyi? Ndĩramũria nĩ mwetigĩrĩte Ngai inyuĩ? Nĩ mũĩ Ngai no? Mnajua Mungu ni nani nyinyi? Kuja. Leo uko huku unaimbaimba kidogo, ukikwazwa na Agnes unarudi chini. Kesho unakuja tena unaambia Bwana nakupenda, kesho unaruka. Mchezo wa panya na paka kwa Nenda ukae chini mama. Kuna kiapo. Kila kiapo tulikula hapa na Reverend Joseph. Sio kiapo tu, hata kwa Mungu kilifika. Unafikiria ni rahisi, unamwagiliwa mafuta urithi watu wa Mungu. It is not easy. It is not easy. Mwainuka wote, mwainukia watumishi wa Bwana. Mnataka wawaridi aje? Na only leader ni Mungu. Anaambia mtumishi, niandalie hawa. Hawa ndio mbinguni kuna viti za kina hawa. Waongeleshe, maana siku moja ninawahitaji kule. Mimi nakuambia kaa kwa nyumba ya Mungu. Unashinda kusumbua mchungaji. Uko na huku kuna huku. Watu wanafikiria kuja hapa ati ushuke ati umetisha pastor. Haunitishi. Ngoja uone kama siku moja nitakosa kusimama. Sitawahi kosa. Why? Nimetoka kwa familia ambao ni wazazi tu, si wachungaji. Mbona Mungu akaniita mchungaji? Mbona wewe Mungu akakuokoa kwa hiyo familia yenu? Si kuna wengine walevi huko? Si kuna wengine hawajaokoka? Wacha maringo. Wacha kuja kuturingia hapa. Mara unataka kumwabudu Mungu, unaabudu Mungu ndio uonyeshe watu nini? Sio abudu Mungu ukimaanisha liwe liwalo. Joseph akiongea kitu ambayo Mungu anataka akurekebisha, unafura kama chura. Unarusha hiyo mikono unaenda. Muasi. Utamaliziaje? Utamaliziaje? Hautaki kuuliza kwa Mungu. Hii madhabahu, mimi naambia Mungu, angalia magoti zilipigwa hapa. Wale walipiga magoti hapa, kile waliitisha walipata. We ni ule waona kile wetirie haha. Niongee na lugha yangu. Juu umepiga magoti hapa, ulipata. Ni kila madhabahu unaenda unapiga magoti. Kila madhabahu, hata ujui kama Mungu yule ambaye alikuwa anakujibu, atunafikiria tukiruka hapo ndiye atakujibu. You are joking. Mimi niulize, nitakwambia nilikaa kwa madhabahu kadha wa kadha. Bado nasikia sio hapo. Mpaka nikawa naongea na wachungaji na waomba tu ni release niende, sijui Mungu ananituma wapi. Only mchungaji mmoja ndiye alinisaidia. Kaniambia, Mama Fide, wewe enda mahali unasikia. Na ikiwa utasikia kuna ungumu, rudi hapo umekubalishwa. Enda ufanye mapenzi ya Bwana. Na akanibariki. Watu wanafikiria kurukaruka kwa madhabahu, ati nishikie huyu na huyu mumulete. Haikuangi hii ya kawaida. Pastor kuja, Winnie kuja, na Mama Brayo kuja. Nataka kuonyesha laana vile inatembeanga. Shika hapo. Nataka mniletee Mama Brayo kwa madhabahu. Nimefanya hiyo ibada mara ngapi? Mnamleta kwa madhabahu. Analetwa kwa madhabahu afanye nini? Kwa madhabahu kuna kazi ya Bwana. Analetwa na anakula kiapo na Mungu na malaika amepeleka, kama vile Pauline tuambia. Mama Brayo amesema from today atakuwa na kuabudu kwa hiyo madhabahu. Wale wale tu walikulete ni wanadamu tu, watapitia kwa mavazi ama kwa nywele ama wapi, umekwazika, unajitoa kwa madhabahu. What will happen to her? What will happen? Yeye aliona kuletwa tu ni kuletwa. Naongelelea mambo ya kuasi. Tunaishi kwa kukosea. We learn through mistake. Lazima utakosea ukosolewe. Bwana asifiwe. Naweza kasirika nikukemee. Nishaimkemea. Nikamwambia hiyo sio mavazi, vaa vizuri. Wacha kukaa hivyo. Hakunienda kunikalia chini. Kama sikumwambia hivyo, leo hii angekuwa wapi? Wewe umetembea na mimi tangu Pauline aje. Hebu angalia kesha tumeenda na Pauline, kesha hizo zingine alikuwa anakaa aje? Hizo Sunday zingine zilikuwaje? Siandiki mtu. Kuna ile kunyenyekea. Utakaponyenyekea usikie kile kinatoka kwa mtumishi wa Mungu, haubaki the same, unapewa double anointing. That's why akihubiri hapa neno linapenya. Wanaona sio yeye anahubiri, sio yeye, mimi sionangi yeye. Naona Mungu ndani yake mpaka Watu alipata hapa wanasemaje? Na si ati hajawahi pigwa, hajawahi nenewa, lakini kwa sababu ya kunyenyekea. Unafikiria Sauli alikaaje? Alikuwa mtu mzee kama mimi. Msituchukie na Pastor Joseph juu ya vile tunakaa. Hebu sikia maneno ya huyu mtu, anaambia Daudi, ubarikiwe na mahali utaenda ufanikiwe. Maneno iko na nguvu. Mungu akusaidie katika uimbaji. Mungu ukata njia na njia mingi. Unaweza kuwa unainua mikono tu, kumbe jibu lako liko hapa. You never know. You never know. Niliwaambia juzi, enda mkae chini pastor. Niliwaambia juzi, kuna mtu neema itashuka juu kwa sababu ya kuruka. Hivyo tu tuliambiwa na mabra, inua Yesu. Maybe hiyo tu. Wewe umekaa tu ngumu, kumbe kuinua kunashukisha kitu kingine. Watu wanafikiria kufunga macho ndio kumuona Bwana. Hata kuja mapema kanisani. You never know. Ufanye kazi ya Mungu. Napenda yule mtu ufanya kama hapa kuna mama uchota maji. Wanachota maji bila ati malipo. Mara ya kwanza nilimuuliza Agnes, niko pastor usinilipe. Nilipoingia hapa nikaanza kutamka maneno kama yeye mgeni, nikamwambia Mungu, kile huyu mama anakotafuta kupitia ile mitungi, Mungu muonekanie. Just only that. Na si ati huyu mama hajaona Mungu. Bwana asifiwe. Na si ati asimamangi na ministry. Lakini wewe wakwazika kidogo juu ya just 100,000, just only 100. Unakwazika. Tunaulizana nini kwa nyumba ya Mungu? Je, kuongea kwetu kutatufanya tuwe waasi? Wewe zoea tu maneno ya mchungaji. Wewe zoea tu madhabahu kushuka na kupanda. Wewe zoea tu, leo uko hapa, leo uko huko. Mwimbaji alisema yeye Mungu hataki mchanganyo, inaimbangwaje? Inaimbangwaje mchanganyiko? Changanya, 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 changanya. Changanya, changanya, Yesu hapendi mchanganyo. Si tuliimba hivyo shule. Mungu hataki. Leo wewe ni pasta umevaa sura hii, kesho unakula na unakuja na hii sura. Wanawauliza day by day unazeeka, na day by day Mungu ako namna gani kwa maisha yako? Me, I don't care kile watu watasema. By the way, kuna juzi niliambia mtu akinipa habari vile watu wana, nilimwambia ni nyinyi mko huko mkimaliza kifuli mko nayo mfunge. Nilishatoka. Mwingine sijui nani nilimwambia zoea mawe. Zoea mawe Pauline. Utashinda hapo, ukizaa zoea mawe utasikia uchungu. Mtamu si alishawaambia. Zoea mawe ili angalau uweze kuhubiri Injili, zoea mawe. Walipopiga Stefano walizoea mawe, lakini ilikuwa wakati wa Stefano kuenda mbinguni, lakini ole wao waliotimiza kifo cha Stefano. Sometimes tuchukuange Mungu na serious way. Tuache kuzoea Mungu. Huyu ni Sauli, alianza na Mungu, amemalizia aje? Sasa na imagine Sauli na ufalme wake. Where is he? Where is he now? Is he in heaven? Surely let's talk the truth. Where is Sauli? Mwisho mwisho kabla hajakufa alimalizia kwa mganga. Alimalizia kwa mganga. Ni ushauri mgapi wewe uko nao kwako, ama ni mambo gapi uko nayo kwako kwa nyumba yako ulipata ushauri kwa watu ambao wameasi? Maana mganga ni muasi. Wale watu tu Sauli alichukia, hao tu ndiko wameendea. Mungu nisaidie nisiendee. Inaitwa nini? Mataro kwa waasi. Hata kama Mungu hata nijibu leo. I wish huyu jamaa vile Mungu alinyamaza hata kumuonyesha na ndoto, angelala hapo kama ule jamaa aliambiwa atakufa. Anaitwa nani? Hezekia. Angelala kama Hezekia kwa ukuta amlilie Mungu mpaka Mungu ashuke. Sauli angelia tu kuliko kuenda kuinama kifudifudi kwa mganga na kutumikia masa spirit. Angeenda tu mbele za Bwana mwambie, Waamaleki ndio hawa, Wafilisti ndio. Mungu, ni kweli niliasi, nisaidie Baba na kurudia, nisamehe. Mungu angemsamehea, maana yeye ndiye anasema anasamehea. Unapokuja msemezane, anasema njoo wewe, hata kama dhambi zako ni nyekundu kama ile nguo, njoo tusemezane. Mungu wetu ni wa huruma, angempea another chance. Lakini angalia Sauli, hata kama alikuwa muasi, sasa hata ndiye ameasi kabisa, amemalizia kwa shetani. Wewe umekuwa mchungaji, unamalizia kwa nyumba ya kahaba. Wewe umekuwa mwimbaji, unamalizia kwa tabia mbaya. Wewe umekuwa mwombezi, unamalizia kwa nyumba za watu ambao waliasi kitambo. Ti unaonangwa huko ukiwa umejirushia kaleso. I wish ataamka. Bwana asifiwe. Wale wanaendanga kwa waonaji, wanaendanga hivi, uniruhusu niwahubirie. Hawatakangi kuonekana. Unaanza hata haonekani, nakwambia utaniangalilia mtu nataka uniangalilie mtu anaitwa Joseph Mongoti, na amejificha hivi. Wale wanaenda kwa waganga, wanaendanga wakiangalia upande na upande, wasionekane. Wakiona mtu kama wanaona